Wadaku, wadakuzi, wadakua, wadakuzi, wadaku. Mmesikia ile swali Lola ameuliza baba yake. Yaani mtoto namtambua kwa maswali. Na kitu moja about msichana, mtoto atakangi kujua kitu itakuumiza, itakufurahisha as long as ameridhika on her side. Huyo ni Lola sasa. So, kama unataka kujua Lola aliuliza babake swali gani na alijibiwaje, stay tuned. Watch hii video mpaka mwisho. Usiclick out kama hata hujamaliza ujue alisema nini, cause hii inabamba. So, if you are new here, like, like, like this video, share, turn on the notification bell for more videos. To my new subscribers, welcome, and if you to my returning subscribers, thank you so much for always coming to watch my videos. I really, really, really appreciate you so, so much, guys. Road to 10K subscribers. Wa, wa, wa. Munasemanga Lola, munakosea. Munatajanga Lola, munakosea. Leo mali ile swali ameuliza babake. Inao lazima utafurahia na lazima utataka kujua babake alisema nini. Cause we ni moto, ni fire. Hey, wadau. So watu wangu, umelike na umesubscribe ndio tuweze kuendelea na hii video. Kama umelike na umesubscribe, niambie hapo kwa comment section niendelee. So guys, ilikuwa hivi na hivi ndio ili happen. Of course, before Obinna kuja kuintroduce ya baby Hela kwa mitandao, alikuwanga already ashaleta Hela nyumbani na akaanza kubond na the other kids, that is Liron, Brianna, Adana, Lola. Alikuwa already ashamleta. So msione ati sasa ndo amemtoa, sasa yenye ameturevealia ndo pia watoto wamejua about it. No. Yes, so ikahappen hivi guys, Obinna alikuwa anaenda kudrop watu wake shule na ni ile time amefika pale, and then si unajua tu wakienda shule lazima wanaenda especially wakishoot wanaenda wakiulizana maswali pale, wakaulizana maswali, maswali, maswali. Then Obinna akakuja akamwambia, you know what, watoto wangu, nilisha reveal baby Hela kwa mitandao. Sasa hapa ndio Lola maswali zake zilianza. Haya, naona unataka kuclick out na bado hujajua, hujasikia swali aliuliza, usiclick out. So hey, wakiendelea, Obinna akaambia watu wake asha reveal baby Elani ama Hela ukipenda kwa online, kwa public. So hiyo kitu ni kukuonyesha that already ile Hela alikuwa asha meet, ashaletwa kwa wale watoto wakaanza kubond naye kitambo. So Obinna kuja kutu reveal already watoto wake walikuwa washapatana na like baby Elani. Yes. So watoto wako hapa wanauliza swali and unajua pia Lola najua hata alishtuka sana kusikia that kuna mtoto mwingine sasa ambaye ni biological wa Obinna na ni last born, because Lola alikuwa anajua yeye ndio last born. But anyways, haina shida. Sasa Lola si last born, Hela ndiye amefunga kila kitu pale kwa kitinda mimba. Yeah, kitinda mimba. So kukaenda hivi guys, Lola alikuwa like, dad, we dad, mi nataka bro, mi nataka brother, brother mwingine dad. Kwani we daddy uko na jeans za wasichana tu peke yake? Then I was like, hata Lola anatamani kukuwa na brother. So najua hata vile walisikia huyu mtoto ni msichana pia walishtuka. Na najua kwanza walikuwa like, ai, kwani kila wakati ni masista, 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 tunataka brother. Na sasa hapa ndio hii kitu inaingililia. Kama unakuanga makini na kama unapenda kuwatch videos za Obinna sana sana, na kama bado hujafika kwa the Obinnas kwenye hata wanaposting videos zao, kuna video walidrop jana Obinna vile alikuwa anaambia watu wake amereveal Hela kwa online, and then watch your video na usubscribe. Kama una watchingi sana the Obinnas ama videos Obinna upost, lazima unapaswa kuwa unajua hii. Kuna time Obinna akiwa na watoto wake, like ilikuwa kwa nyumba kweli, ni kama ilikuwa kwa hao, akawaambia mi nataka, I need a son, niko na wasichana wengi. Imagine hata guys, pia Obinna wenyewe ni kama maboys wanamkataa. Ukitry kuangalia hata wale watoto wameadopt, most of them ni madem, ni warembo, ni tusichana tu. Because imagine kuna Rosie, kuna Chantel, kuna ule mwingine anakujanga, kanaitangwa aje aka kasichana. Kanaitangwa Dr. nani ako au ndo unajua, ongezea wasichana wake wa Obinna. Brother ni wangapi? Liron na Hayden, brother ya Chantel. Imagine. Imagine. Sasa hapo ndo Obinna akasema that anataka a son. Sasa na hapa Lola yeye washarevealiwa mtoto na yeye anasema yeye anataka, anauliza, anaambia babake, kwani wewe daddy uko na genes za wasichana mingi? Yaani ni wasichana tu. So yeye nakwambia nini? Lola anatamani kuwa na brother mwingine. So kwa Obinna nilisikia akisema anataka kuadopt. Akiadopt ni sawa, but in case maybe Mama Ella decide ampe kaboy, well and good, tutakapokea. Lakini kama genes zake ndio mingi za wasichana, bado atatuletea another baby. Hell. Woo. But watu ni blessings. Siongee hivyo juu najua kuna watu pia wamebarikiwa na wasichana tupu, wengine maboys tupu, and watoto ni baraka, hawe wa kike hawe wa kiume. So usiwahi like tusi mtu ni juu amepata watoto wa gender moja wote, ama juu amepata wasichana ama juu amepata wavulana, cause hiyo yote ni mpango ya God, ni yeye hujua sababu. So sasa sijui tuambie Obinna atie bidii afanye kazi alete Lola bro, cause Lola ako in need of another brother. Amechoka tu kuishi na Liron peke yake. Anataka pia akuwe anachokoza brother mwingine pia. Yeah. Na mwenye ana support Lola, mniambie pale kwa comment section. Na pia kama wewe unasema kama Lola vyenye Lola anasema, "Hey dad, unakuanga na genes mingi za madem." Comment pale. Cause kama sio genes mingi za madem, Obinna si angekuwa na maboys kama wawili ama watatu, si ndio? Hata Hela maybe angekuwa kaboy. But juu genes zake za madem ziko high, that's why. Na si vibaya, si vibaya. It's our blessings from God. Yes. Hivyo ndo kuko. Lola analia sana, Lola anataka bro, lakini si ati anataka bro ati yule mtoto amekuja wamtaki. Kwanza wamempokea vizuri sana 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 sana, wamebakisha tu kuona mama yao. Hata nilishtuka sana Lola akiambia babake anataka kuona mama Hela, amuone ajue kama ana respect babake na kama anajua kupika na kama pia anawa respect. So that means hata Obinna aje introduce this lady kwa watoto wake. Na mnakumbuka ile time watoto walikuwa na issues about ex Obinna mwenye alikuwa anawatesa, aliwaambia that hata akipata mtu atamsoma kwanza ndo akuje kuintroduce ya watoi. So that means bado ni kama kuwa amemaliza kusoma mama Hela, cause angekuwa sahi kwenye yako asha muintroduce kwa watoto wake. But tunaelewa juu Obinna alitupia story akatuambia the lady aliingia kwa magiza bila alipata ball. Maybe bila alipata ball si alipotea. So Obinna hakuwa na time hata ya kumsoma kwa hata yeye mwenyewe alikuwa anashangaa ni nini nilimfanyia, tulikuwa sawa, we were okay, what happened? Yeah. So hivyo ndo kuko habari ndo hiyo. Maybe Obinna ata-adopt mtoto mwingine akaboy, of which ni kitu poa cause yeye ako capable of, ako stable kuraise watoto wake. Guys, ukishaona mtu anaweza lea watoto hata si wake, hata si damu yake, hata si ukoo wake, na roho moja, anawasomesha, ana make sure kule nyumbani wakisharudi nyumba zimelipwa, kama ni food hawatakosa. Huyo mtu si mtu wa kuchezea. Huyo mtu hakuna kitu inaweza mshinda. Huyo mtu anakuanga ko stable kabisa. For Obinna ako very stable, anaweza lisha familia yake na wao watoto wengine ameadopt na wasomeshe. So hata akiadopt another son tutafurahia kama Team Obi Baby, and tuta welcome the boy kwa hii mtandao na tukapende, like, you know. Yes, so ni mna kuna maoni gani pale Lola kuitisha bro? Do you think it's necessary? Na do you think like Lola pia amechoka kuishi na brother mmoja? Seme tu wawili, cause Hayden si anakuanga pale. Huyu hawaishingi na yeye ile sana juu ya shule, but Liron wanamkania pale, wanakula pale, like, you know. Yeah. So that is it. Let me know what you think on your side. Subscribe, like, share and comment. Yes, tupatane kwa the next video, and make sure you subscribe, make sure you share me out. Road to 10K subscribers guys, na tunaweza make it, tunaweza make it by the way. Mkisha subscribe, tutafika hapo hata mshangae vile kumeenda. Yes, so sitaki video ikuwe long sana because moshene unajua ishangi, bado tutaiendeleza kwa the next one. So nawapenda sana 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 sana.